Kweli? Kama ni wewe, embu ongea, maana nimemisi sana kusikia sauti yako. Sufuria, mbona uongei? Embu ongea basi.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama,
Chenjama.
Chisupu chenjama,
Chenjama.
Mume wangu, sikutegemea kurudi kukukuta umeshafariki. Kweli umetoweka katika hii dunia, mume wangu. Kwanza natanguliza kuomba msamaha, mume wangu. Ni sio lengo langu, ni ndugu zangu walinipeleka mjini ili nikajiendeleze na masomo. Sikupenda kukuacha kwenye hali hii, mume wangu. Naomba unisamehe sana mume wangu. Umeondoka ngali bado nakupenda mimi. Najua umeacha mali zako zote na kuahidi mume wangu nitaziangalia na kuzitunza.
We ni nani na unafanya nini katika kaburi la marehemu kakangu?
Shemeji.
Shemeji, unafanya nini hapa? Na nani alikuelekeza uje hapa katika kaburi la marehemu kaka?
Shemeji, nimekuja kumwaga mwanaume wangu. Shemeji, kwanza naomba nitangulize samahani kwanza. Ilikuwa sio dhamira yangu, ni familia yangu. Waliniambia niende mjini nikajiendeleza na masomo. Sikutegemea kama nikirudi nitamkuta mume wangu ameshafariki. Shemeji.
Shemeji, we ni mnafiki sana. Kumbuka marehemu kakangu alivyokuwa anaumwa, ulimwacha na kuondoka zako. Sasa ameshakufa. Unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichokurudisha?
Ndio maana naomba msamaha shemeji, nimelijua kosa langu.
Shemeji, we ni mtu mbaya sana. Tena we ni chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Sasa dhamira yako nimeshaijua. Sihitaji kukuona mbele ya macho yangu. Naomba uondoke.
Hapana shemeji. Shemeji, naomba samahani. Shemeji.
Shemeji, naomba nisamehe.
Hata kwa kilio unacholia unaonyesha kabisa kuwa si mtu mzuri. Kama ungekuwa mtu mzuri ungemjali marehemu kakangu, lakini hatimaye ameshakufa, unahitaji mali zake. Sasa nilikuwa naomba tu uondoke, kwa sababu nisije nikakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Shemeji, nisamehe. Shemeji! Shemeji! Shemeji!
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Halo mwalimu. Za asubuhi.
Sijui nifanyeje na mimi mwenzio, nashindwa na nguvu sina.
Samahani mwalimu, nilikuwa nauliza kama Arafa ameshafika shule, maana kuna mzigo nimempatia kukabidhi. Kwa hiyo nilikuwa nauliza kama ameshakukabidhi au la.
Hapana mama Arafa, kwa siku ya leo Arafa hakuweza kabisa kufika shuleni, na hata hivyo wanafunzi wenzake pia niliwauliza, wakanijibu kuwa Arafa hakufika kabisa na wala hawakumuona maeneo ya shuleni wala majumbani kwao, hivyo Arafa hakufika kabisa shuleni.
Sawa mwalimu. Sasa Arafa atakuwa wapi jamani? Kumbe hata shule hajafika. Huyu mtu anapenda kunipa wasiwasi jamani. Na nimemkabidhi kiasi kirefu sana cha pesa. Mungu wangu we. Usikute kama ametekwa huko njiani ashaporwa hela jamani. Hebu ngoja kwanza nimpigie huyo mama nanili huyo.
Sufuria we,
Huyu naye hatapatikani.
nakupenda sana we.
Wewe nenda huko huko.
Sijui nifanyeje na mimi mwenzio, nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria. Nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Halima, mbona huyu mtoto anaonekana siyo yule ambaye alikuwa anamiliki sufuria ya kichawi, na anaonekana kabisa ana nguvu. Pia anaonekana siyo yule mtu sahihi ambaye namhitaji mimi.
Hapana Shamsa, huyo ndo muhusika mwenyewe. Tena namjua vizuri sana, naitwa Arafa, naenda ambaye aliyekuwa anamiliki sufuria ya kichawi, lakini nashindwa kuelewa chochote kile kwa sababu anaonyesha hana nguvu kabisa za kichawi.
Halima, nahisi tutakuwa tumekosea. Huyu mtoto anaonekana hana hatia. Hivyo basi, nilikuwa naomba tumwachie tuendelee na maisha yake.
Hapana Shamsa, kama hapo awali nilivyokuambia, huyu ndo muhusika wa sufuria ya kichawi, na endapo ukithubutu kumwacha hapa, msaada wangu utakuwa umeishia hapo. Kama nilivyokuambia, huyu ndo muhusika mwenyewe.
Hapana, sistahili kumchukua na kuondoka naye, kwa sababu hata nikiondoka naye hatonipatia majibu ya maswali yangu.
Arafa na sufuria ya kichawi.
Chisupu chenjama,
Hey, hey, Arafa.
chenjama, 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 chenjama.
Hababa sijakopi ma ahu.
Dada, karibu sana katika kijiji, kwa sababu ninavyokuangalia naona wewe ni mgeni katika kijiji hiki, kwa sababu hapa kijijini kote mimi niko mtawa.
Na warembo wote wa kijiji kizima mimi nawajua. Na hapo nyuma sija kuona sura yako katika kijiji. Inaonekana mgeni. Aga, karibu sana.
Hamna. Mbona mimi sio mgeni kijiji hiki? Huku kote wananijua, ila nilikuwa nimetoka. Kwa sasa nimerudi sasa rasmi.
Ah, kweli kweli kijijini jamani kuna mambo. Kumbe ulikuwa unakaa hapa hapa.
Eh.
Basi sawa, haina shida. Mimi naitwa Duli. Hapa kijijini almaarufu wenyewe wanapenda kuniita Duli Smart. Kwa hiyo kuwa na amani. Halafu kingine, mimi sasa hivi najishughulisha na swala ya mabodaboda, unajua tena mimi mzee wa vinanda. Kwa hiyo unaweza ukanipatia hata namba yako. Si unajua tena unaweza kuwa na shida yoyote, dharura ukanipigia. Aga, nikaja nikakuchukua, mambo mengine yakaendelea. Au unasemaje?
Yaani nyinyi wakaka wa sasa hivi jamani.
Hey,
Kastuka. Aga. Vitu vyangu hivi, ila achana nami.
Chenjama.
Arafa na sufuria ya kichawi. Hey,
Chenjama.
Hababa.
Chenjama.
Sijakopi ma.
Chenjama.
Ahu.
Chenjama.
Natumaini hii nyumba ni ya marehemu mume wangu, na mimi pia nina haki zangu kwa sababu nina jasho langu, na najua shemeji ndiye msimamizi wa mali zote hizi za mume wangu, na ndo maana amenikataa. Sasa basi, sitaenda popote mpaka nihakikishe mali zote za mume wangu zinarudi tena mikononi mwangu. Yaani lolote liwe na liwe.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Baba! Mama!
Sijui nifanyeje
Baba! Mama!
na mimi mwenzio nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Sufuria! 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 Kama mahali popote upo, naomba uje. Na yake hapa anateseka sana. Sufuria! Sufuria! Mama! Baba! Mama! Mama! Baba! Mama! Baba! Mama! Mama! Baba! Mama! Baba!
Sijui nifanyeje na mimi mwenzio nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Baba! Mama!
He!
Dada,
Mdogo wangu.
Dada,
Na mbona ni muda mrefu sana, ulikuwa wapi?
Nilienda kijijini dada. Kutokana na hali yangu ya ujauzito ndio nifanya niende huko. Ila kwa sasa nimerudi.
Haya mdogo wangu, karibu sana.
Asante. Lakini mbona kama hauko sawa dada?
Ni kweli mdogo wangu siko sawa. Yaani unavyoona hapa nimechanganyikiwa. Na hapa nilikuwa naelekea huko kwa majirani kumtafuta Arafa. Yaani nimempigia mwalimu simu, kumbe Arafa hajafika hata shule. Isitoshe nilimpa na kiasi cha pesa tena kirefu. Hajamkabidhi mwalimu na shule hajafika. Kwa nimechanganyikiwa na wasiwasi hata mwanangu amekutwa na nini. Ndio nahangaika kwa kumtafuta.
Hivi Arafa hajaacha tu utundu jamani.
Mwenzangu, ache wapi? Unajua watoto tena.
Sawa dada, basi mimi ngoja niende nikafanye kazi za nyumbani. Nikipata muda nitakuja nikuone.
Haya bwana mdogo wangu, kila la heri. Wewe kashughulikie huko, mimi ngoja nikamtafute tena huyo mtoto.
Haya.
Tutaonana tena.
Sawa dada.
Na sufuria ya kichawi. Hey, hey, Arafa.
Chenjama, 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 chenjama.
Hababa, sijakopi ma, ahu,
Ina maana maneno aliyosema Halima ni ya kweli, kuwa yule mtoto ndio yule aliyokuwa anamiliki sufuria ya kichawi. Hivyo basi inanibidi niendelee kubaki mpaka nahakikisha naondoka na huyu mtoto.